فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hasa kwamba je, wale ambao wanafunga bila ya swala, mtu anafunga lakini haswali, ile funga inakuwaje katika malipo?
Naam. Tayib. Tayib, alladhi yasumu wala yusalli kalladhi yusalli wala yasum wala farqa bainahuma. Waja mara nyingi kwamba watu wamezoea kulinganisha ibada wakazipa utukufu ibada nyingine wakadharau nyingine, hali ya kuwa zote mbili hizi au zaidi ya mbili ni tukufu, nafasi yake ni moja.
Mm. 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 Naam, naam. Mm.
Kwamba ikiwa mtu anaswali lakini hafungi, basi jamii nzima itamuona ni mtu ambaye hana maana.
Mm. Mm.
Sasa watampa fatwa watu wote, una maana gani wewe? Hata kufunga ufungi wewe.
Mm. Kia una swali?
Ehe, lakini mtihani.
Eh.
Sasa akiwa mtu pengine kwamba anafunga Ramadhani haswali, lakini watu hawashughuliki sana.
Mm. Mm.
Bwana haswali lakini anafunga, mashallah bwana, anajitahidi bwana, anafunga.
Anafunga. Mashallah.
Ewa, kuswali haswali lakini Ramadhani bwana haimpiti yule bwana. Sasa ile haisaidii kitu.
Mm.
Ramadhani haimpiti ndiyo sawa, lakini Ramadhani hiyo kwake haina faida yoyote. Midhali amevunja nguzo kuu ya dini ambayo ni sala.
Mm.
Na maelezo haya yako wazi, wala si ugumu katika fatwa, ni fatwa nyepesi kabisa.
Naam. Mm.
Amesema katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin, sala ndiyo nguzo kuu ya dini, ndio muhimili mkuu wa dini.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Naam.
Faman aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kusimamisha sala basi amesimamisha dini kamili.
Mm. Ndiyo.
Waman tarakaha faqad hadama din, mwenye kuiacha sala basi huyo amevunja dini, maana dini kaivunja, sasa hanayo kwa kuacha sala.
Hadi. Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Sasa huyu sala hana, somo anayo.
Mm.
Nini faida ya somo yake wakati dini nzima kishaivunja? Na pia juu ya hayo hewa, juu ya hayo pia kwamba awwal ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamati as-sala, jambo la mwanzo kuhesabiwa mja siku ya kiyama ni sala.
Hapo anapata faida. Mm. As-sala. Mm. Mm.
Fa in salahat salaha sairu amali, ikitengenea sala basi amali zake nyingine zitatengenea zote, na ikifisidika hiyo sala basi amali nyingine pia zinafisidika vile vile.
Mm. Naam, naam. Mm.
Kwa hivyo huyu ambaye anafunga tu hali ya kuwa hana swala, hana lolote mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Ndiyo.
Ama akimhurumia Mola wake kwa rehema zake, hilo swala jingine, hatuingili rehema za Mwenyezi Mungu.
Mm.
Lakini kihukmu na fatwa, huyu amefanya jambo baya mno.
Mm.
Na ndio maana mtu aliyekuwa haswali basi hata katika Uislamu amefanya hukumu yake, amefanya dhambi kubwa mno.
Mm.
Na baadhi ya maulama amefikia hatua mpaka wametoa fatwa ya kwamba ikiwa ataacha swala japo moja bila udhuru wowote, mpaka ukaingia muda sala nyingine hakuswali, mpaka amezika siku nzima hakuswali yule, basi huyo anakuwa ni murtadi, ametoka katika dini kabisa, maana hafai hata kuswaliwa kifa.
Ndiyo. Mm. Mm. Allah.
Katika fatwa baadhi ya maulama, miongoni mwao Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya na Imam Ibn Taymiyyah katika fatwa zao wameeleza, na wengineo pia wameeleza.
Mm. Ndiyo. Mm.
Bali hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile kwamba al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafar, kwamba tofauti iliyopo baina yetu sisi na waliokuwa sisi si waumini ni sala.
As-sala. Mm. Mm.
Mwenye kuacha sala amekufuru.
Mm.
Sasa huyu anakufuru sala, anaamini somo, na kati somo ni katika nguzo tano za dini na swala pia ni katika nguzo kuu ya dini.
Mm. Ndiyo. Mm.
Pia zimekuja aya nyingi kwamba waqimu sala wa atu zaka.
Watu zakat, naam.
Na katika imani pia waumini wa kweli, sura Baqara tano za mwanzo, sura pili hiyo, katika sifa za waumini wa kweli pia kwamba wayuqimuna sala.
Mm. Mm.
Katika aya zile tano haikutajwa somo Ramadhani, haikutajwa, lakini swala imetajwa baada ya imani tu, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna sala wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Ndiyo. Mm. Naam, naam. Yuqimuna sala. Mm. Wenye kusimamisha swala.
Naam, lazima swala iwepo. Kwa hivyo huyu ambaye anafunga hali ya kuwa haswali ni sawa sawa na yule ambaye anaswali, anamaki anaswali na hafungi.
Mm.
Hukumu zao wote wamevunja dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni mafasiki, lazima watubu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Akitubu Allah anakubalia toba yao.
Mm.
Ikiwa hakutubu basi wakumbuke kwamba mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna faida yoyote katika funga zao wala katika ibada nyingine zote, hakuna, inakuwa ni habaan manthura, ni vumbi likutanyika katika anga tu, hakuna faida yoyote mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala alam.